Mke wa rafiki yangu ni kichwa cha habari kilichobeba chombezo hili. Hali ngumu ya maisha inanitoa nyumbani Muheza mkoani Tanga na kunileta mkoani Dar es Salaam. Mkoani Dar es Salaam napokelewa na rafiki yangu mwenye kutambulika kwa majina ya Banzi Othumani, sio majina halisi. Banzi ananisaidia katika suala zima la kunikwamua kiuchumi, na suala la namna hiyo linafanikiwa kwa kiasi kikubwa mno. Bado nikiwa chini ya himaya ya Banzi, najikuta nikianzisha mahusiano ya kimapenzi na mke wa Banzi ambaye ni muathirika wa ugonjwa wa Ukimwi. Ndoto za maisha yangu zinaishia mikononi mwa mke wa Banzi, na sikuacha kujuta kwa kitendo nilichokifanya cha kutembea na mke wa Banzi. Mke wa rafiki yangu ni kovu ambalo litaendelea kudumu moyoni mwangu. Sasa endelea. Kwa majina naitwa Bakari Mwalimu, sio majina halisi. Nina umri wa miaka 31. Ni mtoto wa kipekee kwa baba na mama. Kabila langu ni Mdigo, nami ni mlio wengi mnatambua kabila la Wadigo kuwa ni watu wa mkoa gani. Kwa ujumla nimepoteza wazazi wangu wote wawili bado nikiwa na umri mdogo. Malezi ya bibi yangu ndiyo yamenifikisha hapa nilipo sasa, ingawa naye tayari alikwisha fariki dunia wiki chache nyuma kutokana na changamoto ya mshtuko wa moyo. Sikubahatika kuwa na elimu ngazi ya juu kutokana na ukosefu wa fedha za kuniendeleza kielimu. Ukosefu wa elimu unafanya niishi katika mazingira magumu mno ya kimaisha. Ni mazingira ambayo yananikosesha raha katika maisha yangu. Ugumu wa maisha nilionao unanitoa mkoani Tanga na kunileta mkoani Dar es Salaam. Lengo kuu ni kutafuta maisha angalau nami nikaweza kuishi maisha mazuri kama ilivyo kwa watu wengine waliofanikiwa kimaisha. Mkoani Dar es Salaam napokelewa na mwenyeji wangu ambaye ni Banzi. Banzi anayapigania maisha yangu kwa kiasi kikubwa mno pasipo kukata tamaa, anasimulia Bakari. Muheza, Tanga. Jumatatu Mei Mosi mwaka 2023. Mchana wa jua kali nawajibika na shughuli za utafutaji wa riziki ndani ya stendi kuu ya mabasi ya Muheza kwa kuuza matunda aina ya machungwa. Kwa upande wangu nina changamoto ya kibiashara, kwani biashara niifanyayo utokaji wake ni mgumu mno. Nashindwa kuikatia tamaa biashara niifanyayo kwa kuamini kuwa ipo siku Mungu ataniangazia nuru zake, ingawa baadhi ya wafanya biashara wenzangu wananikatisha tamaa. Habari yako Bakari? Nasalimiwa na mmoja kati ya wachuuzi wenzangu wa biashara ndogo ndogo tunazozifanya. Nzuri tu, najibu huku nikishikilia vyema sinia iliyojaa machungwa. Samahani, nina mazungumzo na wewe. Mshuza, mazungumzo hayo yanahusiana na nini? Naomba tujongee pale ili tupate nafasi ya kuzungumza vizuri. Kwa nini tusizungumzie hapa? Hapana, kwa hapa sidhani kama patafaa. Mshuza anaguna huku sinia akihitaji kuiweka chini. Kweli mimi sambamba na Mshuza tunajongea kando kidogo kwa ajili ya kupata nafasi ya kuzungumza kwa haya tunayotaka kuzungumza. Baada ya kujongea kando, Mshuza analishikilia vyema boksi lililojaa vinywaji mbalimbali huku akionyesha hali fulani ya kuchoka. Mshuza kabla ya kuendelea na mazungumzo ananitazama huku macho yake yakionyesha hali fulani ya kukata tamaa. Punde Mshuza anapandisha na kushusha pumzi na papo hapo anameza funda la mate. Bakari, bila shaka unatambua maisha tunayoendelea kuishi nayo. Mshuza anatamka kwa sauti ya chini mno. Ndiyo. Je, kwa upande wako unaridhishwa na hali ya namna hii? Hapana, siridhishwi na hali ya namna hii, Bakari anajibu. Kwa leo naishia hapa. Tukutane kipindi kijacho kwa muendeleze wa chombezo hili. Asanteni. Awali ya yote, napenda kutumia nafasi hii ama fursa hii kwa kumshukuru Mungu aliyeniumba kwa kunijalia uhai na afya njema.
Naamini bila ya uwezo wake Mungu, leo hii mimi nisingeweza kuwa nanyi wasikilizaji wangu katika kipindi hiki pendwa cha mahusiano ya kimapenzi. Nina kila sababu ya kuendelea kuwajulia hali wasikilizaji wangu, na kama nyote ni wazima, namshukuru Mungu. Na kama kuna wale ambao wanakabiliwa na changamoto kadha wa kadha katika maisha yao, namwomba Mungu awaondoshee changamoto za namna hiyo. Tukiachana na utangulizi wa namna hiyo, sasa tuliangazia somo husika nililodhamiria kulitoa kwa siku hii ya leo. Madhara ya kulitumikia penzi la upande mmoja. Kweli, naamini mlio wengi mnatambua jinsi penzi la upande mmoja linavyoumiza katika suala zima la kulitumikia, kwani linamfanya mtu awe mtumwa kwa mwenza wake. Penzi la upande mmoja ni penzi ambalo linaendeshwa na mtu mmoja pasipo ushirikiano kutoka kwa mwenza wake ama upande wa pili. Penzi la namna hii kwa kiasi kikubwa huenda likawa limeundwa aidha kutokana na ushawishi wa kitu fulani, udhaifu wa moyo au tamaa iliyokithiri. Penzi la upande mmoja kwa mtu mwenye kulishiriki ni vigumu mno kumletea mafanikio katika kuliendesha kwake. Na penzi la namna hii humfanya mlengwa afanye hata jambo lililo nje ya uwezo wake ili mradi amridhishe mwenza wake. Penzi la upande mmoja, hata kama walengwa wapo mbalimbali, mawasiliano yatazingatiwa upande mmoja na si vinginevyo. Na hiki ninachokisema naamini walio wengi wanatambua, kwani mlengwa anaweza kumtafuta mwenza wake pasipo ya yeye kutafutwa, iwe kwenye simu au kutaka kuonana ana kwa ana. Nini madhara ya kulitumikia penzi la upande mmoja? Madhara ya kulitumikia penzi la upande mmoja humwathiri kisaikolojia mlengwa mwenye kulitumikia. Pia humkosesha hali ya kujiamini kwa kujiaminisha kuwa muda wowote huenda akaachika ama kuachwa. Hapana, sioni sababu ya kumfanya mtu kuwa mtumwa katika kulitumikia penzi la upande mmoja. Na kama kuna mtu ataendelea kuikumbatia hali ya namna hii, sidhani kwa upande wake kama atakuwa yupo sahihi. Mliojiaminisha kwenye suala zima la kulitumikia penzi, nyote mnapaswa mridhiane na mlitumikie penzi katika hali ya usawa pasipo ya kubaguana. Naamini somo langu hili limeamsha akili za walio wengi, na leo hii sina la ziada. Naomba tukutane tena kipindi kijacho. Asanteni.